Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika haki ya mali ukiacha zaka. Tumeona kwamba kuna hadithi kwamba iko haki nyingine katika mali isiyokuwa zaka, na hiyo nayo wanapewa nani? Ni wale wale tunaondokea waliyatama, mayatima, sababu aya iliyojengewa hoja ni ile aya Allah aliyosema wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba waliyatama, wakatajwa pale. Kwa hiyo nakuja waliyatama mayatima, fa innahu, hakika mayatima, limauti kafilihim, wa kufa yule mlezi wao, tataalaku limauti kafilihim, kwa sababu ya kifo cha yule mlezi wao, tataallaku kifalatuhum, sasa inakuwa inafungamana ulezi wao bi ahli alwujdi, kwa wale watu waliokuwa wanacho, waliyasar, na wenye uwezo, minal muslimina, katika Uislamu. Hawa ndio sasa ule ulezi wa kulelewa yatima baada ya kuondoka yule mlezi wao ambao ni mzee wao, basi ulezi ule utahusika na wale ambao ahlal wujdi, watu ambao wana kipato, waliyasar, na wenye uwezo, minal muslimina, katika Uislamu. Kaila tasuu haluhu, ili isije ikawa mbaya hali yao. Kwa hiyo inabidi kwa kuwa mzee wao amefariki, basi ulezi wao utahama kwa mzazi yule, utakwenda kwa yule ambaye ana uwezo wa kuwalea, ili wale watoto wasije wakawa na hali mbaya. Watufsadu tarbiyatuhum, na ikafikia sababu ya kufisidika malezi yao, kwa sababu ndo hawana mlezi, watakuwa chokoraa. Fayakunu musaban, ikiwa hivyo sasa, kama watakosa mtu wa kuwalea, hali yao ikaharibika na malezi yao yakaharibika, fayakunu musaban, huo utakuwa sasa ni msiba, na hautakuwa msiba kwao peke yao, ala anfusihim, msiba huo utakuwa kwao wenyewe, lakini wa ala nasi, na kwa watu wengine, kwa sababu watoto wakishaharibika, wamekosa malezi mabaya, sawa, yeye ataharibikiwa, lakini na atakuja kuharibu wako, kuharibikia na wewe na mimi pia, kwa sababu ndio unawakuta wanashika mapanga, wengine watalewa, watafanyaje, wataleta vurugu katika mitaa. Walmasakini, na masikini pia wanatakiwa wapewe hiyo haki. Fa innahum, na wao hawa, lamma faqada bihim alajzu, kwa kuwa umewakosesha wao, wamekosa uwezo. Faqada bihim, kwa sababu imekosekana kwao alajzu, uwezo, an kasbi, wa kupata kipato, ma kipato ambacho yakfihim, kinachowatosheleza wao. Wasakanati nufusuhum, na zikawa sasa zimetulia nafsi zao, liridha, wameamua kuridhia, bilqalili, kile kile kichache wanachopewa, an maddil kaffi, kwamba hawanyooshi mikono yao barabarani, adhalili, kuwa kudhalilika, kuomba. Basi wajabati musaadatuhum, inawajibika kuwasaidia na hawa, wa muwasatihim, na kuwapa vitu mbalimbali, kuwatanulia maisha. Ala almustatii, wajibu huo utakuwa kwa yule mwenye uwezo wa kufanya hivyo, amfanyie maskini. Lakini pia wabni sabili, na wasafiri waliokatikiwa njia zao au safari zao.
Ibn sabili anasema almunqati fi safari, yule ambaye amekatikiwa na safari yake. La yatasilu bi ahli, yani yeye hayuko pamoja na watu wake, wala qaraba, wala hana jamaa zake. Kwa hiyo imekuwa huyu kaanna sabila abuhu, imekuwa kama ile njia ndiyo baba yake, maana pale hana kaka, hana, yuko njiani barabara, ni msafiri. Kwa hiyo imekuwa kama ibnu sabili, maana inaitwa ibn sabili, yani mtoto wa njia, kwa maana ya msafiri. Kwa kuwa hana familia pale, yuko safarini, basi imekuwa kama kwamba ile njia ndiyo abuhu, ndiyo baba yake, wa ummuhu, na ndiyo mama yake, wa rahimuhu, na ndiyo familia yake, wa ahluhu, na ndiyo ahali zake, watu wake. Wa hadha ta'biru, na maelezo haya, bimakani min al-lutfi, yani yamekwenda katika nafasi ya juu sana kuonyesha upole wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja msafiri akamwita ibnu sabil, mtoto wa njia. Maelezo haya bimakani min al-lutfi yamekuja yana nafasi kubwa katika upole. La yartaqi ilaihi siwahu, hayapandi kwenye daraja ya upole maneno mengine yoyote, ibara nyingine yoyote isiyokuwa hiyo. Wa fil amri bimuwasatihi, na ile amri iliyokuja kuwasaidia hawa, yani kuwatanulia hawa, kuwapa misaada wa ianati, na kuwasaidia fi safarihi, kwenye safari yake. Targhibun min ash-shar'i, hii sheria inatushajiisha fi siyaha, kwamba tufanye utalii. Siyaha, utalii, lakini uwe na viwango utalii. Jamani, utalii si haramu ila tutauharamisha kutokana na vile tutakavyoudhibiti. Ndio maana Allah asema siru, katika tukisoma kwenye Qur'an kuna siru fil ardi, si ndio? Tembeeni, mtembee mfanye nini? Ndio utalii huo. Natembea kwenda kuangalia mazingira ya miji mbalimbali na hali zilivyo. Kwa hiyo aya hii inaposema kwamba wabnu sabili wanatakiwa kusaidiwa, hii ni shajiisho. Allah atushajiisha tufanye siaha, tutalii, tembee, uende kwenye miji mbalimbali, manake uondoe hofu kwamba sasa nitakutana na nani. We njia ndio mama yako, njia ndio baba yako, kule utapata watu watakusaidia, ikiwa hii sheria lakini itakuwa inafuatwa kusaidia ibn sabil. Wadharbi fil ardi, tunashajiishwa na sheria kufanya utalii, lakini pia wadharbu fil ardi, na kutembea katika ardhi au katika dunia au katika nchi. Lakini pia wasailina wakatajwa pia ambao wanatakiwa kupewa hiyo haki na wenye kuomba, asailina, wenye kuomba. Alladhina, hawa ni wale ambao tadfa'uhum alhaja, imewapeleka shida zao, alaridha, zilizojitokeza, ila takaffufi nnasi, kuwaomba watu. Shida zao zimewapelekea ila takaffufi nnasi, kuwaomba watu. Wa akharahum, na wametajwa mwisho mwisho hawa, hawakutajwa mwanzo mwanzo. Kwa nini? Liannahum yasaluna, kwa sababu ndo wanaomba. Kwa hiyo mwanzo wametajwa mayatima, masikini, wao wamekuja kutajwa kwa mwishoni mwishoni wenye kuomba, kwa sababu ndio wao wanaomba. Kwa kuwa wanaomba hawatasahaulika, ndio maana wakaekwa huko mwishoni. Wenye si wanaomba, hawa wasioomba wao ndio wametajwa mwanzo mwanzo, sababu inawezekana wasijulikane, lakini huyu muombaji ndio atajulikana tu, kwa sababu yao yasaluna, wanaomba. Kwa hiyo fayutihim hadha, watapewa tu hawa kwa kuwa wanaomba. Fayutihim hadha wa hadha, watapewa hichi na hichi. Wakad yasalu linsanu, na wakati mwingine si kila anayeomba kwamba anaomba kwa sababu yeye ndiyo mwenye tatizo, la. Wakad yasalu linsan, awezaomba mwanadamu, lakini limuwasati ghairihi, kwa ajili ya kwenda kumsaidia mwingine. Saa nyingine unamkuta mtu ana shida, lakini huna uwezo wa kumsaidia, unakwenda kumuomba mtu fulani, we kuna kitu fulani, hebu unaomba kumuombea fulani, sawa, kwa ajili ya kumuwasati ghairihi. Wasualu muharramun shar'a, lakini kuombaomba kumeharamishwa kisheria, si jambo zuri, kumeharamishwa. Illa lidharura, ila kutokezee dharura. Kitokezea dharura kuomba, basi kuna halalika. Yajibu ala saili alla yataaddaha, lakini sasa pamoja na dharura iliyowekwa inawajibika kwa muombaji alla yataaddaha, asije akaikiuka dharura, yaani aombe kwa mujibu wa dharura. Ndio maana wanasheria Wana kanuni katika kawaid alfiqhia, wanasema adharuratu tuqaddaru biqadariha, kwamba dharura inakadiriwa kwa mujibu wa kile kiwango chenyewe, kwamba wewe umepata dharura, kwa dharura ile umehalalishiwa kitu ambacho hakikuwa halali. Kwa mfano, ulikuwa ni haramu kula mzoga, lakini sasa kwa dharura umehalalishiwa mzoga. Sababu ya kuhalalishwa nini? Ni kwa sababu usife. Kwa ina maana sasa utahalalikiwa na kiwango cha kuwa wewe usife tu, usijezidisha pale. Ndio tukaddaru biqadariha, asije akachupa mipaka hiyo muombaji. Wa fi riqabi, na mwingine ambaye anataka kupewa haki hiyo ya mali hiyo, wale fi riqabi, katika kukombolea watumwa, wanunuliwe watumwa pia waachwe huru kwa mali hizo. Ayani fi tahaririha, katika kuwaacha huru mayatima watumwa, wa itkiha, na kuwaacha kuwakomboa yani. Wa huwa yashmulu ibtiyai al-arqai, hii kuwacha huru watumwa, yashmulu inakusanya ibtiyai al-arqai, kuwanunua wale watumwa. Ibtiya kwamba unafata, unawatafuta kwenda kununua, unamnunua, unamwacha huru. Wa itkihim, alafu kisha kuwanunua na kuwaacha huru. Wa i'anati almukatibin, vile vile kuwasaidia wale watumwa ambao almukatibin, ambao wameandikiana na bosi zao kulipa kiwango fulani ili wawe huru. Kuna watumwa ni mukatibina, yani mabosi wao wamewaandikia kwamba mimi nilipe kiasi fulani kidogodogo, basi ukifikia kiwango fulani mimi utakuwa ushakuwa huru na kukuacha huru. Kaandikiana, huyu kumsaidia vile vile ni katika wa firriqabi wanaingia. Ala adai nujumihim, wanasaidiwa katika kutekeleza nujumi, zile ahadi zao. Wa musaadati al-asra ala al-iftidai, vile vile kuwasaidia mateka katika kuwakomboa, ni katika riqabi vile vile. Mateka wametekwa pengine katika vita, wametekwa na makafiri, basi wale nao kwenda kuwakomboa kwa mali kama hizo, basi pia ni katika haki ambayo wanawajibikiwa kufanyiwa. Wa fi ja'li hadha an-naw'i min al-badhli haqqan wajiba, wa fi ja'li, na katika kufanywa hadha an-naw'i, aina hizi, min al-badhli, katika kutumia mali mtu, haqqan wajiba, imefanywa kuwa ni haki tena ya wajibu, fi amwali almuslimina, wajibu huo ufanyike kupitia mali za Waislamu watoe. Hii imekuwa dalilun, inafahamisha ala raghbati sharia, juu ya mapenzi ya sheria, fi fakki riqabi, katika kuwakomboa watumwa. Sheria ya Uislamu inapendelea sana kuwakomboa watumwa, maana ikaweka sheria hii. Wa itibariha, na kumzingatia mtumwa, anna al-insana khuliqa liyakuna hurra, kwamba sheria imehimiza kuachwa huru kwa sababu inamzingatia mtumwa na yeye kwamba atabaruha, inamzingatia anna al-insan, kwamba mwanadamu, kwa sababu yule hata kama ni mtumwa bado ni binadamu. Khulika liyakuna hurra, mwanadamu ameumbwa awe huru, asimilikiwe na mtu. Sasa yule kamilikiwa, ndio maana sheria imeweka vipengele kwamba waende wakatafutwe waachwe huru. Illa fi ahwalin aridha, isipokuwa katika hali ambazo zitakuwa zimejitokeza, ambazo takdhi almaslaha, hali hizo zitapelekea, zinaonyesha kwamba kuna maslaha alama, maslaha ya wote, fiha, kwenye jambo hilo, an yakuna alasiru raqiqan, ambayo maslahi hayo yanapelekea kuonyesha kwamba awe nani asiru teka, kuwa rakika, kuwa mtumwa. Tumeona huko nyuma kwamba mtumwa kuna njia za kupatikana. Miongoni mwa njia moja ni mtu kuwa vitani, wakatekwa mateka wale Waislamu wakiwateka makafiri, wale ndio wanakuwa watumwa. Kwa hiyo alikuwa teka kaingia kwenye utumwa. Sasa kuwe na hali kama hizi, hizi zinaruhusu kwa sababu ni aridha kwa ajili ya maslaha ya watu wote, kwa sababu kitendo cha makafiri kuja kuwapiga Waislamu au kuipiga vita dini ya Islam, maana yake sasa ni madhara kwa wote. Kwa sasa itabidi hapa kuwapamata baadhi yao tukawafanya watumwa. Hapo sasa itakuwa ndio ile kanuni nyingine wanasema katika kanuni kawaida alfiqhia, wanasema yurtakabu ahafu sharraini, Itafanywa ile shari ndogo, itafanywa kwa kuepuka shari kubwa. Kwa hiyo kuwakamata baadhi yao tukawafanya watumwa kwa kuepusha kuja kuingia balaani umma nzima kwa kupigwa vita dini, basi hapa itakuwa ni sababu aridha imejitokeza, inapelekea maslaha kuingia katika utumwa. Kinyume na hivyo, Uislamu haubariki kabisa masuala ya utumwa. Wa akhara hadha, na limetajwa mwisho hili la watumwa, an kulli ma sabaqahu, limewekwa mwisho kuliko yote ambayo yametangulia nyuma. Kwa nini litajwa mwisho? Lianna alhajata fi tilka alasnafi, kwa sababu shida zilizopo katika mbea zilizotajwa, katakunu lihafdhi alhayati, hizi za nyuma zimekuja kwa sababu unahifadhi maisha. Ukija kuzungumzia yatima unaambiwa umsaidie yatima, maanake unahifadhi maisha yake. Tupo eh? Sijui masikini ni kuhifadhi maisha, lakini kwenye mtumwa huhifadhi maisha. Yeye kula anakula, maana ana bosi wake, ana uwezo tu na kula yake iko chini ya bosi wake. Tuko pamoja eh? Yeye kwake ni kwamba ananusu maisha, nasema nusu mtu. Tuko pamoja? Lianna alhajata fi tilka alasnafi kad takunu lihafdhi alhayati, zile mbea za nyuma imekuja amri ya kuwasaidia kwa sababu kusaidia kwao na kuwa unahifadhi maisha yao. Lakini wahajatu raqiqi, shida ya mtumwa, ila alhurriya, kutafuta uhuru, haja tu vile vile, lakini ila alkamali, ni shida ambayo inataka kumpa nini? Ukamilifu. Maana kapungukiwa, kawa nusu mtu, sasa apate utumwa awe mtu kamili. Sasa huyu tayari we ushapata utu kidogo unao, huyu yeye ndio utu wenyewe utapotea kabisa, atakufa huyu. Kwa ndio maana wakaekwa mwanzo kutajwa hawa, huyu akaekwa mwisho, kwa sababu ye tayari ndio ile wanasema man la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, yeye kwamba anacho kiasi fulani, wenzake hawana. Tunaelewana eh? Ndio maana akatajwa mwisho. Wa mashru'iyati albadhli li hadhihi alasnafi, lakini sheria iliyokuja kuwataka watu watoe mali zao kwenye hizi mbea zilizotajwa, min ghairi mali zakati, sheria ikataka zishughulikiwe vitu hivi pasi na ile mali ya zaka. Zaka mambo mengine yametajwa kule nyuma, tusikumbuke, tusisahau, hatuko kwenye zaka tena, tuko kwenye haki nyingine ya mali, kwamba hivi vitekelezwe nje ya mali ya zaka. Kwa nini? La tatakayadu bizamani, hili maana yake halifungamani na muda. Ingekuwa haki hizi zimepelekwa kwenye majibu wa zaka, kidogo ingekuwa shida, kwa sababu teka keshatekwa leo kwa mfano, si ndio? Uhai hana, yuko kwenye makafiri. Sasa tusubiri mali ya zaka. Zaka ishatolewa mwezi uliopita, watu waishakusanya zaka, waishagawa. Tumsubiri tuamwambie bwana, endelea kuwateka mpaka mwakani, si tukusanye zaka ndio tutakuja kukukomboa huko. Hiyo itakuwa ni shida, kwa sababu zaka ina muda, mpaka muda fulani ndio watu watoe. Sasa hii haki inayozungumzwa hapa, hii haina muda, muda wake ni pale litokee tatizo. Tokea tatizo, basi watu tutakao zitolewe pesa, watu watoe mali zao kwa ajili ya kutatua matatizo. Yatima ana shida, hana mlezi, wewe unasema subiri mpaka mwakani mpokee zaka, nitakupa mali ya kukulelea wewe. Sababu kama ni zaka inabidi mpaka haulu fike mwaka. Lakini hii sasa haki nyingine ambayo kinyume na zaka haina muda maalum, haikufungamanishwa na muda utekelezaji wake. Min ghairi ma zakat la tatakayadu bi zamani wala bimtilaki nisabin mahdudi, wala haikufungamanishwa na kumiliki nisabu maalum, kwamba ili wewe uwajibike kutoa haki hizi lazima umiliki kiasi fulani. Kwenye hili hakuna hicho kitu. Kwenye zaka huwajibikiwi mpaka umiliki nisabu, huku hakuna nisabu. Ni kwamba unacho cha kumsaidia mwenye tatizo, hata kama ni 100, una 100 wewe una 200, lakini si wewe ushapata 200, wewe ushatumia tayari, huna shida nayo, ushatimiza, huna 200, basi hiyo 200 utampa mwenye shida, haijafika nisab.
Wala yakunu almabdhulu miqdaran muayyana, wala sheria hii ya kwenye kutoa haki hii haiwi almabdhulu kitolewacho miqdaran muayyana, kwamba kuna kiwango maalumu kimeainishwa, kama vile kwenye zaka kwamba ukimiliki usuki 5 unatakiwa utoe robo nini, utoe nini al-ushr, au sio? Ikiwa mali hiyo haikumwagilia maji, au sio? Ikimwagiliwa utoe nisfu al-ushr. Huku hakuna kiwango kama hicho. Kiwango ni shida yenyewe ndio itatoa kiwango na uwezo wa yule msaidiaji. Kiwango gani kitolewe itategemea shida na huyo msaidiaji. Pengine shida inahitaji milioni ndio itatuke iliyokuwepo, lakini msaidiaji hana uwezo wa milioni, hatamwambia toa milioni yote, ile alicho nacho. Pengo lilobakia tutawakamata wengine wajalize pale, alimradi ile shida iondoke. Hakuna mikdara muayyana binisbati ila ma yamliku, kwa mnasaba wa kile ambacho mtu kamiliki. Kakauni ushura, kwa mfano, hakuna kwamba lazima iwe ni ushuru amemiliki atoe 1 ya 10 au rubu ushuru au atoe robo ya 10, kama vile masuala ya dhahabu na fedha, au ghairi al-ushr, ndio, au ushuru al-ushri, au 1 katika 10 mathalan, kwa mfano, hakuna kiwango hicho. Wa innama, lakini si vinginevyo, huwa amrun mutlaqun bil ihsani, ni jambo ambalo limeachiliwa katika kufanya ihsani tu basi. Unatakiwa umfanyie ihsani yatima, umfanyie ihsani msafiri, umfanyie ihsani sijui masikini, umfanyie ihsani mtumwa na wengineo. Ni kufanya ihsani tu, ihsani ambayo maukulun ila arhiyati almu'ti, ihsani hiyo maukulun imeegemezwa au imewakilishwa ila arhiyati almu'ti, kwa mujibu wa arhiyati almu'ti, uwezo wa mtoaji, wa halatu almu'ta, na pia kuzingatia na hali ya mpewaji, kwamba mpewaji anahitaji kiasi fulani, lakini mtoaji naye uwezo wake ni kiasi fulani, ndio kinachozingatiwa. Wa wikayati al-insani al-muhtaj na kinaangaliwa kitu kinachoangaliwa kumlinda mwanadamu almuhtarim ambao ameheshimiwa. So mwanadamu kaheshimiwa, Allah asema laqad karramna bani adam, Sasa anapokuwa na matatizo, heshima mara inatoka, mtu avunjika heshima kwa sababu ana shida. Yeye unamkuta mtu bwana akaa barabarani, unaomba, hata kama uko barabarani kuomba, sasa hapo ina maana heshima inafanyaje? Inatoka. Ndio maana unapomsaidia unalinda ile, unamlinda mwanadamu ambaye muhtaram, unamlinda minalhilaki, asiangamie kwa sababu ya shida yake, watalaf, na asiharibikiwe. Hili jambo wajibatun, ni wajibu ala man qadara alaiha, kwa kila ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Wa mazada, kama kutakuwa na cha ziada, ala dhalika, juu ya hapo, fala takdira lahu, hakuna kiwango maalum, inategemea kunahitajika ziada gani. Hakuna kiwango maalum cha kutoa, watu watatoa kwa mujibu wa uwezo. Wakad ghafala nnasu akthara hadhihi alhuquqi, na kwa hakika wameghafilika watu, kughafilika na akthara hadhihi alhuquqi, yani haki hizi kwa wingi sana wameghafilika nazo. Alama, kiujumla, allati, haki ambayo hatha alaiha alkitabu alaziz, imeshajiishwa sana na kuhimizwa na Qur'ani tukufu. Kwa nini? Lima fiha min alhayati, Qur'ani imekuja kuhimiza kutokana na kile ambacho fiha kinapatikana kwenye kitendo hichi, min alhayati ishtirakia, kunapatikana maisha ya kushirikiana, kwamba mimi sina, wewe unacho, basi unashirikiana na mimi kwa kunichanganya na wewe, ukanisaidia na mimi nikapata kitu kama upatavyo wewe. Ndio maisha ya nini inaitwa ujamaa, eh? Almu'tadila, maisha ya kushirikishana ambayo almu'tadila ya kiuadilifu kabisa, asharifa, matukufu sana. Fala yakaduna yabdhuluna shay'an, basi leo watu kwa kughafilika kwao Hawakaribii kutoa chochote lihaulai almuhtajina, kuwapa hawa wenye kuhitaji, hawapewi leo, watu wameghafilika. Illa alqalilu nadiru, isipokuwa machache, tena hata wanaotoa ni nadra kabisa. Libaadhi sailina, kupewa baadhi ya, tena wapewa wale waombaji, baadhi ya waombaji ndio wapewao, tena si wote, baadhi. Wasioomba ndio hawapati kabisa, kujulikana wewe ni tajiri eti. Wahum, na bahati mbaya hao wapewao ambao wenye kuomba ndio wanaopewa leo. Fi hadha zamani, katika zama zetu hizi, aqallu nnasi istihqaqan, wachache katika watu wanaostahiki kupewa. Yani wanaomba leo asilimia kubwa hawastahiki kupewa, na ndio wapewao waombaji, wasioomba ndio hawapewi. Kwa hiyo haki hii Sheikh anasema watu wameghafilika kuitekeleza, kutoa haki katika mali zao nje ya zakaa, kuwasaidia hao waliotajwa wenye matatizo. Wengi wameghafilika, hawatoi chochote isipokuwa kichache, tena wanapewa wale baadhi tu ya waombaji, tena waombaji wenyewe katika zama zetu hao wapewao hawana haki wa kupewa. Kivipi? Sema wahum fi hadha zamani aqalla nnas istiqaq, na wao hao waombao ambao ndio wapewa katika zama zetu hizi, aqalla nnas, yani wachache katika watu hao istiqaqa, wanaostahiki. Wengi hawastahiki, lakini anavyokuomba utasema huyu ndo astahikie kupewa. Liannahum, kwa sababu wao leo waombaji wa zama zetu, ittakhadhu suala hirfata, wamechukulia kule kuomba ndiyo kazi. Tuko kazini, si kwa sababu ana shida, ndo kazi yake. Na kweli kuna watu siku moja washashuhudia ugomvi, kijana anagombana na mzee barabarani, papatu papatu. Vipi? Anasema bwana ananidhulumu mzee. Haya, atakudhulumu vipi? Sasa bwana nimemtembeza kote huko, tumekubaliana bwana, alafu wewe hapa anakuja kanipa hela ndogo. Yeye anatembeza, ashika mkono jamaa, ajifanya nini? Ajifanya kabirua macho, ajifanya kipofu. Chewa tu mafundi na wengine hawabirui. Kuna vikaratasi fulani sasa wanapachika kwenye macho, ukimwona sema huyu mama kipofu kweli. Alafu mtu kamshika mkono, kumbe ushapanga dili kwa tutembee, tunachopata tunagawa. Katika kugawa kamdhulumu. Wengine wana ufundi shekhe wa kuwekti ulemavu. Wewe ukimwona utakuta mlemavu kweli kweli, kumbe bwana mzima. Na asubuhi kama vile watu wanavotoka asubuhi kwenda makazi, ni asubuhi akoga atoka aenda kazini kwake ni huko. Hawa ndio wapewao, baadhi yao ambao wengi hawastahiki, hawana haki ya kupewa, kwa sababu asilimia kubwa wengine wana watu wao wanawashughulikia huko majumbani mwao. Kuna mzee mmoja niliwahi kuambiwa, sijui kama hapa hapa kwetu, sijui kama ni kweli au si kweli, alikuwa anaombaomba. Niliambiwa bwana ana nyumba, kishajenga nyumba tatu, lakini kazi yake apita akiomba. Wao itakhadhu suala hirfa, wao wanafanya kule kuomba ndiyo kazi yenyewe. Wa aktharuhum wajiduna, ndio Wa aktharuhum wajiduna, na wengi wao wanacho. Hao waombaji ambao wanapewa, wengi wao wanacho. Ndio kama unaambia huyu bwana ukifuatilia ana uwezo, ana kama unaambia ana watoto wake, tena wana kipato tu. Kuna wengine wanakutana na watoto wao wanasikitika humo njiani bwana. Unakuta watoto siku nyingine wanasikitika, unakuta mtu bwana, yule mzee anatuzalilisha bwana, anapita akiomba. Ukimuuliza wewe unasema yule bwana mzee wangu bwana, ala hana shida bwana, tunamshughulikia na hivi na hivi, lakini apita anaomba. Kwa hiyo wa aktharuhum wajiduna, wengi wao wanacho, si kwamba hawana, lakini kule kuomba kwao ishakuwa ndiyo kazi yao. Intaha, yameishia maneno hapo. Wakala Ibn Hazmi, akasema Ibn Hazmi, wafuridha ala al-aghniyai, Imefaradhishwa kwa matajiri wenye uwezo, min ahli kulli baladin, katika watu wa kila mji, an yakumu, wasimame kidete kuwashughulikia, bifuqaraihim, kuwashughulikia mafakiri wao. Wayujbiruhum as-sultan, tena hawa matajiri wao kama wao hupuuza hawa, wanatakiwa yujbiruhum, walazimishwe na sultani ala dhalika, kiongozi awalazimishe kutekeleza hilo, kwa sababu wao huwa hawatoi hao. Sasa kiongozi ndio awalazimishe bwana, lazima awakamate mikono, awalazimishe kwamba kutoa katika mali yao ili kusaidiwa hawa waliokuwa wana shida ambao Uislamu umetaka wasaidiwe. Illa takumu zakawati bihim, sawa eh? Lakini kiongozi atalazimisha kuwalazimisha hao watoe pale ambapo illa takumu zakawatu bihim, ikiwa hazikusimama zile zaka kwao kusimamia hayo, yani zaka hazikutosheleza kuondoa shida zao. Wala fi sairi amwali almuslimina bihim, wala kwenye mali nyingine za Waislamu wengine kwao hajatosha, basi kiongozi fayuqamu lahum, awasimamie hao bima yaakuluna, wasimamie masikini na mafakiri katika kile ambacho wanakula, minalquti, katika vyakula, alladhi, ambavyo la budda minhu, vile vyakula ambavyo kwao hakuna budi kama mwanadamu lazima apate. Mambo ya juisi si lazima sana, tupo sijui vile ambavyo kama mwanadamu lazima apate aishi, lazima wakamatwe hawa shingo, watoe masikini mafakiri wapate vyakula vile ambavyo vitaweza kuwapa maisha yao, ambao la budda minhu. Wa min allibasi, na vile vile si kwenye kula tu, vile vile wasimamiwe kutekelezewa mavazi yao, na mavazi hayo wapewe lishitai wasaifi, wapewe kwa ajili ya siku za kiangazi na siku za kipupwe. Yani kama binadamu atakiwa awe na nguo aina mbili za sampuli mbili, awe na nguo za kuvaa siku za joto, awe na nguo za kuvaa siku za baridi. Kwa hiyo hawa matajiri wasimamiwe kuwapa mafakiri vyakula ambavyo vitaweza kuwapa wao maisha waishi, lakini pia wawape mavazi ambayo mavazi hayo yataendana kwa mujibu wa kipindi cha joto na kipindi cha kiangazi. Joto na kiangazi ndio hicho hicho. Joto na baridi. Tuko pamoja eh? Kuna mwingine bwana siku za baridi yeye ana nguo ya joto, apigwa na baridi mpaka aingia kwenye maradhi, aumwa kwa sababu ya baridi. Nguo alionayo si ya kujizuia baridi. Sasa awe na nguo aina mbili, kwamba ikitokezea kuna baridi, basi ana nguo ya kuvaa inayoweza kumlinda na nini? Na baridi. Ikitokezea kuna joto, sasa kuna mwingine yeye nguo alionayo ni hilo la joto, hana la baridi. Sasa unamkuta mpaka siku za joto yeye kapiga sweta, si shida hiyo, takuja dondoka huyo. Kwa hiyo awe na nguo za aina hizo. Na hata huko majumbani kwetu huko, uwajibu tunaotakiwa kwa wake zetu ni huo kwamba mtu amnunulie mkewe nguo ya joto na nguo ya nini? Ya baridi. Kwa mwaka wanasema wanasheria ipatikane mara moja. Uwajibu ukiongeza tena hiyo inakuwa ni tatawu. Bimithli dhalika, anasema mfano huo huo wapewe, yani nguo yani za baridi na joto. Bimithli dhalika, kwa mfano kama ule wa vyakula ambavyo vitakuwa hakuna budi lazima wapate. Lakini si nguo tu na vyakula, hapana. Wa bimaskani, pia matajiri wakamatwe kuwajengea au kuwapa makazi masikini ambayo yakinuhum, yatawalinda wao minal matari, kutokana na mvua, patenga mahala pa kujificha mvua. Wasaifi, lakini pia na kujificha na nini? Na joto. Washamsi, na wajikinge na jua.
Wa uyuni almar, na pia wajikinge na macho ya wapitaji. Sio tena mtu yuko ndani lakini wewe ukipita nje wamuona yule masikini mpaka chumbani kwake pale analala. Kwa hiyo matajiri wasimamie hilo kwa kuamrishwa na viongozi kwamba lazima hawa watekelezewe hizo haki zao ambazo kinyume na zaka. Tupo pamoja? Sasa leo katika masikitiko makubwa unakuta haya watu waona wakiyafanya hawapati nini? Thawabu. Unaweza kumkuta mtu huyo masikini aliyetajwa hapa pengine ni ndugu yake kwenye familia hasa. Hapo ndo msikini mtihani unakuwa mkubwa zaidi. Ni ndugu yake yuko kwenye familia karibu tu, maskani hana, yani pakukaa hana na watoto, lakini kila siku wafukuzwa fukuzwa. Lakini yawezekana yule ambaye kwenye familia akapata uwezo, yeye akawa anakwenda hija kila mwaka, kila mwaka aenda hija yeye. Kwambia bwana, mimi bwana nina hija mara ya 4 hii nakwenda. Lakini ana ndugu yake wa karibu sana tu, au familia katika familia zake za karibu sana tupo, ana shida kama hizo. Hija gani unakwenda wewe? Ikiwa wewe kushaondoa wajibu, kushakwenda kuhiji mara moja, waonaje wewe hiyo gharama uliyokusudia kwenda hija mara ya pili au ya tatu ya nne, ukasema kwa ajili ya Allah sendi kuhiji leo, gharama hizi namtafutia makazi ndugu yangu apate kuishi na watoto, utakosa kweli? Tena unaweza ukapata nyingi zaidi kuliko kama ukienda hija. Kwani wanaokwenda hija, samahanini, asilimia kubwa wanafaidika na hija zao? Chache tu. Wewe peleleza, kila unasikia huyu alhaji, huyu alhaji, alhaji. Akirudi hija kwa ule wiki ule, anakuwa wali. Hata kukutizama hawezi kwanza. Wali karudi juzi bwana Maka. Kitembea anatembea hivi, ardhi yaogopa kuikanyaga. Subiri miezi miwili tu ipite, maluuni kama yeye hakuna. Sasa hija gani kaenda kuhiji? Si kaenda tembea tu kwa Maka, kaona magofi majumba marefu basi. Kenda Makani. Kama nitapeli, utapeli wake pale pale. Kama ni kozi, kozi pale pale. Unafahamu kozi eh? Sio kozi lile la mnazi. Kozi, kuna ndege mmoja anaitwa kozi, si ndio? Anapenda kubakabaka nini kuku wa watu. Sasa kuna watu wengine ni makozi, wanabakabaka watoto wa watu, si mshalifahamu? Lakini alhaji sasa wewe si bora tu watu wakae pahala papate pahala wakae bwana. Tena ile ni sadaqatun jaria. Ukienda ukihiji ni ibada inakuhusu peke yako. Nani afaidika na hija yako? Si peke yako. Lakini kumsaidia ndugu yako au masikini akapata pa kuishi, hiyo ni sadaqatun jaria ambayo manufaa yake wapata wewe na wengine. Siku zote katika sheria, ibada iliyokuwa yataadda nafu inakuwa ni ahamu kuliko ile ambao ina maslahatun khas. Ibada ambayo ina maslaha ya mtu mmoja haina thamani kuliko ibada ambayo itakuwa ina maslaha ya wengi. Ukenda ukihiji, hata ikubalike, ni wewe tu anayenufaika na ibada hile, hakuna mwingine anufaika na hija yako. Lakini unapomsaidia maskini pahala pa kuishi, utakuwa umenufaika wewe, upata thawabu nyingi sana. Tena muda wote lile banda litakapokuwa liko pale, watu maskini wanajikinga mvua, wanajikinga na jua, wastirika. Lakini haya mtu aona hapati thawabu nzuri, yeye ataka akapate jina, akirudi ambwe alhaji. Zuri sana hilo jina. Burhanu dhalika, anasema hoja ya hayo yaliyosomwa hapo, kaulullahi taala, kauli ya Allah mtukufu alisema, wa ati dhal qurba haqqahu, wapeni jamaa wa karibu haki zao, Walmiskina, na masikini, wabni sabil, na ibnu sabili, watoto wa njia, manake wasafiri walioharibikiwa. Hii aya inapatikana katika suratu Bani Israil katika ni aya nambari 26. Wakala taala, akasema tena Allah mtukufu, wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema, wabidhil qurba, na jamaa wa karibu, waliyatama, na mayatima, walmasakini, na masikini, waljari dhil qurba, na jirani wa karibu. Jirani wa karibu ni yule ambaye wa familia yako na pia mnakaa jirani. Waljari ljumbi, na jirani wa ubavuni pembeni, sawa Kwa maana yule sasa ambaye si wa familia lakini ni jirani yako. Wasahibi biljambi, na yule rafiki yako ambaye unaye ubavuni kwako, maanake ambao wanasema Waswahili chanda na pete. Wabnu sabil, na wasafiri. Wama malakat aymanukum, na wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kulia. Hiyo ni Suratu Nisa aya nambari 36. Kwenye aya hizi faaujaba taala, amewajibisha Allah mtukufu haka almiskin, haki ya masikini, wa ibnu sabili, na ibnu sabili, wama malakat alyamin, na wale wenye kumilikiwa na mikono ya kulia, min haki dhil qurba, wana haki kama vile ya watu wa karibu. Tena wafturidha alhisan, pakafaradhishwa kufanyiwa wema ila alabawaini, wazazi wawili, wa dhil qurba, na jamaa wa karibu, wal masakini, na masikini, waljari, na jirani, wama malakat alyamini, na wale waliomilikiwa na mikono ya kuume, wal ihsani, na huku kufanya wema, yaktadhi kullu ma dhakarna, basi kuna kusanya au kuna pelekea yote tuliyoyataja, kwamba kumpa mtu chakula, kumpa mavazi, kumpa makazi, tupo Haya ni katika ihsani vile vile, hayawezi kutoka kwenye neno wa ihsani. Kwa hiyo ihsani iliyotajwa kwenye aya yanakusanya haya yaliyotajwa kwamba yanaingia kwenye kuwafanyia ihsani tuliyotaja, na wamanaahu, na kuyazuia hayo, ukawa hukuwafanyia ihsani hiyo, hukuwafanyia, hukumpa chakula mtu wakati ana shida, hukumpa makazi wakati ana shida, hukumpa mavazi wakati ana shida, na we uwezo nao ukazuia, hiyo inakuwa isaatun bila shaka, huko ni kukosea na ni ubaya, hakuna shaka yote. Au nani atasema hiyo sio mbaya? Unamkuta mtu ana shida, wewe hana makazi, analala nje, wewe uwezo wa kumsaidia kulala ndani kupo, alafu ukakaa tu kama huyamsaidia, nani atasema hiyo sio vibaya? Ni ihsani hiyo, au sio? Hiyo inakuwa ni isaa. Ihsani ni kumhifadhi. Wakala taala, akasema tena Allah mtukufu, ma salakakum fi saqar, siku ya Kiyama watu watawauliza walioko motoni, ma salakakum fi sakar, kitu gani nyinyi kilichokusababisheni kuwekwa kwenye huo moto waitwa sakar? Qalu, watajibu waseme, lam naku minal musallina, sisi kilichotuingiza humu hayafuatayo. Kwanza, lam naku minal musallina, hatukuwa wenye kuswali. Pili, walam naku nut'imul miskin, pia hatukuwa tukiwasaidia chakula masikini. Ndio ihsani hii. Kwa ina maana kutokufanya ihsani kutampeleka mtu katika moto vile vile. Kama haukuwa mtekelezaji wa hii haki, basi wewe kwa mujibu wa aya ni katika mambo ambayo yanamuingiza mtu motoni. Walipoulizwa kitu gani, sema kwanza si hatukuswali, lakini jingine hatukuwa nut'imul miskin. Kwa hiyo fakarana Allahu Taala, ameambatanisha Allah mtukufu it'ama almiskin, kaambatanisha kitendo cha kumlisha masikini biujubi sala, na uwajibu wa nini? Maana kitu sema sisi hatukuswali, lakini pia maanake mambo mawili yameungana, kwamba kama unasali lazima ulishe maskini. Hata kule Allah akasema kwamba fawailul musallina, sema ule wao sana adhabu ikiwa kama swali wepi? Asema alladhina hum salati sahun, wale ambao sala zao wapuuza.
Huku nyuma Allah asema araaita alladhi yukadhibu bidin, mumemuona yule ambaye anakadhibisha kwamba hakuna malipo. Sema fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni huyu huyu ambaye ana kawaida kuwanyanyasa na kuwadhulumu na kuwadhalilisha mayatima. Wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, halafu hajihimizi yeye wala wenzake kuwapa chakula maskini. Ndio maana akasema fawailul lilmusallin. Waswali nini sasa? We kama unasali ulipasa ufanye haya, kwa kuwa wasali we wenye kuswali hapa ndo watachezea kibano zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaambatanishwa na sala. Ikiwa wasali hautakiwi umuone masikini ana shida halafu umuachie wakati una uwezo wa kumsaidia. Hata kama huna uwezo wa kumpa wewe, basi una uwezo wa kwenda kumuombea. Ndio wala yahudhu, kujihimiza wewe na kuhimiza wengine. Ujihimize pale una uwezo, unataka ujihimize wewe kutoa, hauna uwezo ukamuhimize mwingine mwenye uwezo, umwambie fulani, we hebu kama unacho toa tukamsaidie fulani ana tatizo moja mbili tatu. Wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na pia imekuja kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake hadithi min turukin kathira, zimekuja kwa njia nyingi tu, fi ghayati siha, hadithi ambazo zinaonyesha upeo mkubwa wa usahihi wake. Annahu, ya kwamba yeye Mtume kala, amesema hivi, man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allahu. Man imekuja min adati al-umumia, yoyote ambaye la yarhamu nnas, asiyewahurumia watu, la yarhamuhu Allahu, na yeye hatahurumiwa na Allah. Wewe wamkuta mtu hana shida, halafu wewe uwezo wa kumsaidia huna, maana yake ndio hukumhurumia huyo, na Allah hatokuhurumia na wewe. Waman kana ala fadila ala fadlati. Sasa ikiwa maneno ya Mtume ni hayo, waman kana ala fadla, na yoyote ambaye yupo na ziada, fadla, ana ziada, maanake wewe matumizi ushapata, umebakia ziada unayo. Waraa almuslim, halafu akamuona muislamu akhahu, ndugu yake, jaia, ana njaa, uriana, hana nguo, dhaian, yani hahehohe, falam yaghithuhu, asimsaidie, fama rahimahu, bila shaka huyu naye atakuwa hajamuhurumia pasi na shaka yoyote. Kwa hiyo ina maana ataingia kwenye yule ambaye hakumuhurumia na mtu, basi na Allah hahurumii na yeye wake. Lakini wana Uthman an-Nahdi, kutoka kwa Uthman an-Nahdi na yeye, anna Abdullahi, anasema hakika Abdullah, anna Abdullahi, hakika Abdullahi, anna Abdurrahman, sawa, hakika Abdurrahman bin Abi Bakari Siddiqi, huyo mtoto Bakari Siddiqi, hadathahu, alimuhadithia hivi kwamba anna ashaba sufa, kwamba kuna wale watu wa Sufa, kuna watu wanaitwa watu wa Sufa wa baraza ya Mtume sallam, yani kuna masikini katika zama za Mtume ambao walitoka miji mbalimbali wamekuja pale Madina, hawana jamaa pale, lakini wamekuja pale kwa sababu ya Uislamu wao, wamekuja kwa Mtume kwamba wapate taalumu, wapate wasome. Hawana makazi, walikuwa kulala kwao ni pale pale barazani msikitini, kama hapo pa Mzuri Pemu ndo hapo hapo wanaishi hapo hapo basi. Kula shida, mavazi shida, alusufu akiitwa. Siku nyingine Mtume akishasalia dhuhuri, time za kula, au apige tashkili pale, jamani yeye aliyekuwa akapika chakula cha watu wawili huko, basi achukue mmoja aondoke naye, wakale watatu watakuwa. Kwa hiyo kila mmoja abeba mmoja mmoja, mwenye wawili abeba wawili, ndio wanaishi hivyo. Kwa hiyo anasema Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiqi kwamba hakika ahlu sufa kanu nasan, walikuwa ni watu fuqara, ni watu wanyonge sana, mafakiri. Wa anna rasula sallam, na kama na hakika Mtume rehema wake, kala, Mtume alisema hivi, man kana indahu ta'amu ithnaini, mtu ambaye apika chakula cha watu wawili, faliyadhhab bithalithi, na aondoke na watatu hapa, achukue mmoja aende naye huko. Wa man kana indahu ta'amu arba'atin, na aliyekuwa anapika chakula cha watu wanne, faliyadhhab bi khamisi, achukue watano au sadisi, au achukue wawili wa sita. Yote ni huruma, eh? Wa man tarakahu yajuu, na yoyote ambaye atamuacha mtu yajuu, apigwe na njaa.
Wa ya'ra, akae uchi ndo hana nguo. Wa huwa qadirun ala it'ami, wakati ana uwezo wa kumlisha. Nimeruka eh? Wan bin Umar sawa sawa. Kutoka Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama mtume rehma na amani, kala mtume kasema, almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenziwe, la yadhlimuhu, hawezi kumdhulumu, wala yaslamuhu, wala hamtelekezi. Muislamu hawezi kumtelekeza nani? Muislamu mwenziwe. Sasa waman tarakahu yaju, atakayemwacha Muislamu apigwa na njaa, wayara, au yuko uchi, wa huwa qadirun ala it'amihi, wakati wewe ana uwezo wa kumpa chakula, wa kiswati, na kumgaia nguo, fakad aslama, wewe utakuwa shamtelekeza. Na Mtume anasema Muislamu hamtelekezi msomo zake. Kwa ina maana wewe umemtelekeza, maana yake atakuwa si Muislamu labda. So Muislamu hamtelekezi msomo mwenzake. Wa Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Allah mridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, akamtume rehma na amani yake amesema, man kana ma'ahu fadlu dhahri, yoyote ambaye kana ma'ahu, yuko pamoja naye fadlu dhahri, ana kipando cha ziada, yani una usafiri wa ziada. Kwa zama zao una punda wawili, si ndio vipando vyenyewe vilikuwa, au una farasi wawili, wakati wewe wapanda mmoja tu, wapandia wote wanakuwa kwenda safari. Kwa kwetu sie mwenye baskeli mbili, mwenye pikipiki mbili, mwenye gari mbili za ziada, manake una usafiri wewe tayari unakutosheleza, uko wa ziada. Basi faliyuid bihi, na auandae usafiri huo, ala man la dhahara la, kwa yule ambaye hana usafiri. Shekhe, utakwenda unakuta watu wana nyumba ina fensi mashallah, una magari zaidi ya manne matano, lakini jamaa kazi yake yabadilisha tu, leo atoka na hili, jioni atoka na nyingine. Kuna wengine huku maskini watembea na miguu, tena ndugu zake, lakini Allahu akbar, Allahu akbar, yuko nyuma ya imamu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Wagaie wenzako hizo gari unaiomba kila siku, si waomba kila siku uongozwe? Wewe waomba kila siku, wasema uongo tu kwenye sala, tuongoze njia iliyonyooka. Waongozwa. Una nyumba 20, wenzako hawana pa kukaa, wagaie hizo za ziada, wewe wakaa zote hizo. Hata kama ndio huwezi wagaie, basi waambie kakaeni, alafu ya kwangu mwenyewe, lakini kakaeni bure. Waman kana lahu fadhlu min zadi, asema Mtume, na yule ambaye ana fadhlu min zadi, ana chakula cha ziada, we kwako wewe kushapata chako na familia yako, kuna ziada basi falyu'id bihi, na akiandae chakula hicho, ala man la zada lahu, kumwandalia ambaye hana chakula yeye. Yani ushapata masurufu ya kutumia leo yamezidi, shekhe, mpe mwenzako, wasema kesho je na mkali, kesho Allah yupo ataleta. Kala akasema fadhakara min asnafi lmali, Mtume alitaja aina mbalimbali za mali, ma dhakara, alichozitaja, hata raaina, asema mpaka tuliona sisi, annahu, ya kwamba la haqa li ahadin, hakuna haki kwa yoyote, minna, katika sisi, fi fadli, kuwa na ziada. Bali alitaja mengi, aliyekuwa sio ana nguo ya ziada basi ampe ile aliyekuwa hana, vitu vingi tu, mpaka tuliona kwa mujibu wa Mtume alivyosema kwamba kumbe yaonekana Muislamu hatakiwi kuwa na kitu cha nini cha ziada, wakati kuna wenzake vipi hawana wahitaji. Na ndivyo ilivyo. Wa hadha ijma'u sahaba, na hii ni makubaliano ya masahaba wote, wamekubali kwamba wewe ukiwa na kitu, wewe ushapata cha kukutosheleza na familia, kuna ziada unatakiwa umpe mwingine. Wamekubalia sahaba wote radhiallahu. Yukhbiru bidhalika, Anaelezea hilo Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa bikulli ma fi hadhihi al-khabar, na yote yaliyomo kwenye habari, yani hadithi hii, naqulu, tunasema. Wa bikulli ma fi hadha al-khabari naqulu, anasema na yote yanayoelezwa na hadithi basi sisi naqulu, twayasema hivyo hivyo, kwa maana na wanakubaliana na hayo. Wa min tariki Abi Musa, lakini ukija katika hadithi iliyokuja kwa njia ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka mtume rehma na amani yake, kala mtume kasema, at'imul jai'a, jamani walisheni wenye njaa, wa'udul marid, wakagueni wagonjwa, wafakul ani, wasaidieni wafungwa mateka, wasaidieni watoke kwenye ufungwa na uteka. Fukul ani ay al-asiri. Wanususu min alqurani, na dondoo katika Qurani, wala hadithi, na hadithi sahahi ambazo ni sahihi, fi hadha, katika jambo hili, kathiratun jidda, ziko nyingi sana tu. Wakala Umar radhiyallahu anhu, akasema Sayyidina Umar Allah mridhie, la ustakbalat min amri mastadbara la akhadtu fudhula amwal al-aghniya. Sayyidina Umar pale akajilaumu, asema la ustakbalat, lau lingenijia, min amri, katika jambo langu, mastadbara, lile ambalo maskini halikuja, likuja mgongoni huko nilisahau huko nyuma, lingenijia mapema hili, ala akhadtu fudhula, ningepita nikachukua ziada amwala al-aghniya, za mali ya Yesu ndio kiongozi. Ningekuja na askari apita, bwana mkubwa, wewe leo ushapata iliyobakia, nachukua mimi nawapelekea maskini. Sema lingenijia mapema ingefanya hivyo. Watu wana mimali hawana pa kuifanya, huku wengine wana shida bwana. Sema ningelijua mapema hili lingenijia, ningechukua zile ziada za matajiri nikawapelekea maskini. Fakasamtuha, nikazigawanya, ala fuqarai muhajirina, nikawapa mafakiri katika muhajirina. Wa hadha isnadun fi ghayati sihha, hadithi hii sanadi yake imekwenda mbali sana katika sanadi yake, katika upeo mkubwa wa usahihi, waljalala, na utukufu. Wakala Ali radhiyallahu anhu, na akasema Sayyidina Ali na amridhie, anasema inna Allaha ta'ala faradha al-aghniyai, hakika Allah mtukufu amefaradhisha kwa matajiri, fi amwalihim, kwenye mali zao, biqadri, kutolewe kiwango ma ambacho yakfi fuqaraahum, kitawatosheleza manyonge wao. Fa inja'u, pale watakapokuwa na njaa, au aru, au watakapokuwa hawana nguo, wajahadu, na wakawa wamefikwa na shida. Fabimani al-aghniyai, kwa hiyo kule kuzuia matajiri, wa haqu ala Allahi ta'ala an yuhasibahum, Ndio Wa haqu ala Allah, kwa kuwa matajiri wanazuia, ni haki kwa Allah Taala mtukufu an yuhasibahu yawm alqiyama, kwenda kuwahesabu siku ya Kiyama, kwa sababu wanazuia, wa yuadhibahum alaina, kwenda kuwaadhibu. Allah ana haki hiyo. Madhali mwazuia pesa zenu, madhali mwazuia mali zenu ambazo nyie zishakutosheni, kazi yenu kwenda kufanya nini tu, nini zile mnaita ile kwenda madukani mnaita ile shopping. Kazi yenu kwenda shopping tu, tena shopping yasema mara shopping Dubai, mara ijao shopping Marekani, huku watu wanakufa njaa. Sema Sayyidina Ali, Allah ana haki ya kwenda kuwaadhibu na kukuhesabu. Wa an Ibn Umara, na kutokana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Ibn Umara mtoto Umar Abdullah bila shaka, annahu qal, hakika amesema, fi maliki haqqun siwa zaka. Anasema fi maliki, kwa yoyote aliyemiliki basi hakun, kuna haki anatakiwa kuitoa, siwa zaka. Yani ukitoa ile zaka ni haki nyingine hiyo atoe. Sio si nishatoa zaka, zaka kushatoa, kuna na haki nyingine utoe. Huku watu wana njaa mpaka utoe zaka tu. Kwani hiyo zaka wanapewa watu wote? Si tuliona huko nyuma zaka hapo watu wote jamani, eh?
Zaka ikishakusanywa, wapewa mtu apewa donge nono ambalo yeye anatoka kwenye umasikini. Huwezi kuwamaliza kwa mara moja. Kuna wengine huku na wao mpaka wafikwe siku ya foleni wafikie kupewa lini? Maana pengine kwa mfano mji wetu kuna mafakiri 200 mfano, zaka iliyokusanywa mwaka huu wamepata kupewa 10 tu. Sasa hawa 190 wakale wapi? Wanasema wakale madema hao ndio wakae wafe. Na pengine kila mwaka zaka ikusanywa yaondoa watu 10 10. Haya, mpaka ikimfika foleni yake huyo mwingine mwaka gani huo hajafa tu. Kwa kusubiri zaka zenu, ziko haki nyingine zitolewe. Wana Aisha kutoka mama Aisha ummul mu'minina, mama wa waumini huyo, wal Hasan bin Ali, wakishirikiana na Hasan mtu Ali, wa ibn Umar na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, annahum, hakika wao, qalu kulluhum, walisema wote, liman saalahum, kwa yule ambaye alikwenda kuwaomba wao. Walisema kumwambia yule ambaye saalahum, alikwenda kuwaomba, sema hivi: in kunta tasalu fi dami mujabi, ikiwa wewe umekuja hapa kuulizia au kuomba kuhusiana na damu ambayo muji inaumiza sana. Damu muji maanake ni mtu kwamba kauawa, kwamba kuna damu yako au familia yako tukauawa huko. Au gharamin mufdhi, au umekuja kuomba kwa sababu kuna madeni yaliyotopea, sema sasa nafungwa, nitapita naazirishwa. Au fakrin mudqi, au umekuja kuomba kwa sababu ya ufakiri uliokuwa mkubwa sana ulionao. Basi ikiwa waomba kwa sababu hizo, fakadi wajaba haquka, itakuwa imekuwajibikia haki yako ya kupewa. Una haki ya kupewa. Lakini ikiwa kuomba kwenyewe ndio kama yule anaomba kwa sababu ndo kashafanya kazi yake, huyo hapewi, hafai kupewa. Wasaha an Abi Ubaida, imesema hadithi kutoka Abu Ubaida bin Jarrahi wa 300 min sahaba, tena na masahaba wengine 300 wamesimulia radhiallahu anhum, anna zadahum fani, kwamba hakika wao vyakula vyao viliisha, fani zilikwisha. Fa amarahum Abu Ubaida, basi akawaamrisha Abu Ubaida, fajamau azwadahum, wakakusanya vyakula vyao vile vilivyobakia, wale matajiri waliokuwa wanavonavyo, kama haya jamani, kila unachokusanya alete hapa. Fi mazudaini, vikakusanywa kwenye vyombo viwili, tafutwa vyombo miwili mikubwa kubwa, kila alonacho atia hapa, kila alonacho aweke hapa. Tunaelewana? Halafu wajaala yaqutahum iyaha ala sawa. Halafu Saidi nani huyu bwana Abu Ubaida alichokifanya, wajaala yaqutahum, akawa anawapa chakula chao iyaha, katika kile ala sawa, kagawa sawa sawa. Yani unakuja kwako sheru, wewe ushanunua mchele wako wa mwezi mzima, una kiroba kizima huko, lete huku, sawa eh? Huyu mwingine ana kilo 10, lete hapa, changanya hapa, tupo eh? Tiwa hapa kwenye mivyombo miwili hapa, alafu naanza kugawana sote, na wewe achukua yako. Kama utapata kilo mbili mbili, haya. Sasa wewe ukakae na polo nzima bwana, una kilo 50 huku watu walala njaa, yani Uislamu gani huo? Na wewe umo, wewe sawa sawa ti. Ndio ya kushirikiana maisha ya ujamaa hayo, au sio? Watu vyakula hawana, wengine wanamwaga kwenye madini huko, madude ya taka huko. Nakwambia mimi mchele huu wanukia vundo, mwenzako akila ndo ala kama vile ala biriani yeye. Fahadha ijma'un maqtu', hili jambo ni makubaliano ya maulama, tena maqtu'un bihi, limekatiwa shauri mina sahaba, kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum, wala mukhalifu lahum, na hakuna aliyekhalifu kwenda kinyume na kauli hiyo katika masahaba, kwamba wewe ukiwa una cha ziada wengine hakuna, shekhe yafaa kiongozi aingie stoni kwako aeke pale, tuchanganye na kila alionacho, tugawane shekhe, na wewe utaondoka na chako.
Kwa sababu ile hadithi ya Mtume tumepita kwamba aliyekuwa na chakula cha ziada, ile cha ziada muandalie na mwenziwe. Wasaha ani Sha'bi, pia imesihi hadithi kutoka kwa bwana Sha'bi pamoja na Mujahidi wa Tausi na bwana Tausi wa ghairu na wengineo. Kulluhum yaqulu, wote wasema hivi, fil mali, wanasema katika mali, hakun, iko haki ya kutolewa, si wa zaka, isiyokuwa zaka. Thumma kala, kisha akasema, wala yahillu limuslimi, wala si halali kwa muislamu, iturra an yaakula maita, ambaye kalazimika kula mzoga au lahmi khinziri, au kula nyama ya nguruwe, wa huwa yajidu taama, hali ya kuwa kumbe chakula kipo kinapatikana, fihi, ndani yake fadhlu, kuna ziada, an sahibihi almuslimi, kwa rafikie muislamu. Yani huyu anakula nguruwe wakati wewe kuna ziada bwana, hakuna hicho kitu. Sema lakini Allah kasema kwamba fani turra ghaira, ndio wewe turra, hakuna turra wakati mwenzako anacho. Hakuna haja kwenda kutafuta nguruwe ukala wala mzoga wakati wengine wanavyo. Hapana, itura italazimika watole wale, wewe usile nguruwe bwana. Tuko pamoja? Au lidhimmi, au pengine chakula kiko kwa muislamu mwenziwe au liko kwa kafiri ambaye dhimia na cha ziada. Wewe bwana ufai kula nguruwe bwana, madhali yupo dhimia nacho cha ziada. Liannahu, kwa sababu yajibu, inawajibika tena fardhan ala sahibi taami, ni faradhi hasa inawajibika kwake atoe fungu, fardha, fungu fulani, ala sahibi taami, kwa yule mwenye chakula atoe fungu hilo, it'ama aljai'i, kwenda kumsaidia na kumlisha mwenye njaa. Fa idha kana dhalika kadhalika, ikiwa hali iko hivyo, falaisa bimutarrin ila almaita, kwa hiyo hakuna mtu atalazimikiwa kula mzoga, wala ila lahmi alkhinziri, wala kwenda kujitia nyama ya nguruwe, walahu an yuqatila jamani ala dhalika. Tuko pamoja? Asema ana haki ya kupigana na wewe, si utaki kutoa, nitakuja chukua kwa lazima, sendi kula nguruwe. Sawa eh? Nitakwambia bwana nipe nkali, hutaki nachukua, ukitaka shida tutapigana. Na haki ya kupigana. Utankalishe nguruwe vipi wakati ndugu yangu bwana una chakula cha ziada? Haijafikia pale nini ile dharura kwenda kula nguruwe haijafikia. Kwa hiyo itakuwa hapo umemlisha nguruwe kusudi tu. Tuko pamoja? Fa in kutila, asema akiuawa, fa ala katilihi alqul, atakayemuua atalipizwa kisasi. Mimi nakuja kuchukua chakula, ukinipiga, ukiniua, sema mwizi hajaniibia, shekhe, utalipizwa kisasi wewe. Usisubiri mpaka nje mpigane ati nipe tu. Wa in katala almani'i fa ila la'anatillah, akimuua mzuiaji. Yani sasa wewe uliona shida imetokezea, sasa jamaa kaleta shida, umempiga, imetokezea akafa yeye mwenye tajiri bana, utakwenda kufa fa ila laanatillah, utakwenda na kufa na laana ya Allah utaipata. Wazuia nini sasa? Wanizuia haki yangu bwana. Kwa nini apate laana? Li'annahu mana haqa, kwa sababu amezuia haki. Wa huwa min taifatun albaghiya, na yeye atakuwa ni miongoni, anaingia kihukumu kwenye lile kundi inaitwa albaghiya. Kuna watu tu ahlul baghiya. Ahlul baghiya maanake ni watu ambao wameasi serikali yao ya Kiislamu. Tupo wale wanaitwa nani? Waasi, ndio hivyo hivyo. Sasa ahlul baghiya kisheria wanapewa darsa warudi kwenye taa ya kiongozi wao. Wakikataa, sheria inaruhusu kupigwa. Kwenye kupigana kunawezekana tu akauawa, ila kuna sheria tu, vita yao iko tofauti na ile vita nyingine. Vita nyingine ya kafiri kwa kafiri, akipigwa yule nini mali yake ngawira, akikimbia waweza mfukuza.
Huyu kwa sababu ni Muislamu akikimbia hafukuzwi, ahlul baghia, wala mali yake haichukuliwi ngawira. Tutachukua kula tukale, tusije kula nguruwe. Sio kaja kukakaba watu Kasema tumesoma darasa kule, mimi sitaki balaa jamani. Sasa tumesoma darasa kumbe watu tukoma, sasa tukakaba tu huko njiani sasa. Sio maana yake hiyo. Wa mani haku, atakayezuia haki ndivyo au sharuka. Li'annahu mana haqa wa min at-ta'ifati al-baghiya. Qala ta'ala, naam, ushahidi wa hayo Allah mtukufu kasema, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fakatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Inatoka suluhu hiyo. Aya hii inasema kwamba Waislamu ni nini? Ni ndugu eh? Kule nyuma imekuja fa in ta'ifatani iktatalu wa in ta'ifatani min al-mu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma, si ndio? Suluhisho. Sasa sisi tushagombana bwana, mimi nina njaa, nipe kula, twagombana. Si ndio twagombana? Wewe hutaki. Ndio kitatalu hiyo. Basi nitatakiwa nikupige daraja jamani, yeye haifai, nipe na hivi na hivi. Fa in tabghi, si ndio? Fa in baghat, sasa wewe hutaki kunipa, wewe ni baghi. Ndio la halul baghi inaitwa eh? Kwamba sasa umechupa mpaka wewe, umetoka kwenye taa. Baghat ihdahuma al-ukhra, kafanya baghi mmojawapo kwa mwenziwe, fakatilu allati tabghi, piganeni na yule akatae, hata yafia ila amri la, mpaka arudi kwenye amri Allah. Amri ya Allah ipi? Ya kunipa mie chakula kinankala. Si ndio shida yetu? Wamani haki, na mwenye kuzuia haki, baghi, anakuwa ni baghi ala akhihi, amemfanyia baghi ndugu yake kamdhulumu. Alladhi lahu haqu, ambaye anayo haki yeye kamnyima. Wa bihadha, na kwa sababu hii ndiyo maana katala Abu Bakar Siddiq radhiallahu, ndio maana Abu Bakari akapigana na Waislamu ambao maana azaka. Ukhalifa Sayyidina Umar, si watu walikataa kutoa zaka, aliwapigia nini sasa? Alitoa jeshi. Kina Sayyidina Umar wakaanza maneno mengi, vipi lakini hao wametamka shahada? Akaambia bwana, mimi napigana nao hao, simuachi kila atakayefarikisha baina ya sala na zaka, napiga. Na Sayyidina Umar akakubalia, akasema da, kweli. Kwani hawapige na Waislamu wale? Wazuia haki za watu, watu wanakufa njaa bwana, wewe una mali wazuia sitoi zaka. Utapigwa. Sasa kwenye ile vita hakuna waliokufa. Hakuna waliokufa jamani. Wewe nyamaza, wapo. Aliwapiga Sayyidina na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Mani zaka. Wa billahi ta'ala tawfiq, anasema na Allah mtukufu atuwafikishe. Intaha somo letu la hii haki imeishia hapa. Wa innama saradna hadhihi nusus, sema lakini tumezileta nususu hizi tena, wa aktharna alqawla, tumekithirisha maneno kusema fi hadhihi almasala, kwenye kesi hii tumesema sana. Lengo letu nini? Linubayina, ili tuweke wazi tubainishe mada ma fi alislam, upeo ma ambao fi alislam upo katika Islamu, min rahmati, upeo wa huruma. Yani Uislamu una huruma za hali ya juu. Kama unafika pahala kwamba kuna mtu ana shida, we hutaki kumpa na una uwezo ukupige wewe, hii ni kuonyesha upeo wa huruma. Wa hanan, na mapenzi. Wa annahu sabaka almadhahibu alhaditha, na kwamba Uislamu sabaka almadhahib, yani umeshinda Uislamu kuyashinda madhehebu mbalimbali alhaditha ya kisasa, tena sabakan baida, tena katika ushindaji wa mbali. Yani kama ni mbio shekhe, wewe kama shobwe ni amani, basi mtu Uislamu ushafika amani, na kama mbio zilionza Nungwi ndio kwanza wewe uko chani, yani umeshindwa mbali sana. Sasa sisi kuna vitengo mbalimbali za haki za binadamu, si ndio? Sijui kushughulikia nani, sijui nani na nani, si ndio? Basi vimeshindwa pia, havina huruma kama Uislamu ulivyoweka sheria kuwahurumia wenye shida. Imeshinda ushindaji wa mbali sana, baida. Wa annaha fi janibihi kashi'ama, na hakika Uislamu fi janibihi, hizo madhahibi nyingine Hivyo vikundi vinavyokaa duniani leo, sijui vya haki ya binadamu, kutetea nani, wakimbizi, kusaidia nani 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 nani, sijui msalaba mweupe, sijui mwekundu, huko mweupe eh? Sijui una hakika mwekundu sawa, si ndio inasaidia? Basi yote hayo fi janibihi, ukilinganisha ubavuni, ukiweka ubavuni wa Uislamu, hiyo inakuwa kashumaa, ni kama mshumaa tu almutariba, tena mshumaa ule unaowaka kidogodogo, wamemeta memeta, amama dhawi albahiri, mbele ya mwanga mkubwa wa shamsul hadiya, na jua liliotulia lile saa 6 ndaa. Yani hivi vikundi vingine hivi vilivyokuwa duniani ni vya kusaidia saidia watu, si ndio? Ukivilinganisha na Uislamu vile vinakuwa kama ni mshumaa tu, washa mshumaa, mshumaa wenyewe unawaka kidogo dogo, ukimwesa mwesa hivi, halafu Uislamu ni jua. Kuanza kwamba hivi itakuwa hawezi kung'ara. Inshallah tuweke hapo, wallahu a'lam. Hawajui. Wengine wajua bwana, lakini wajitia pambani, wanajizima data vijana wanasema. Lakini mimi siamini kwa kama hapa kwetu Shekhe, Allah alivyotujalia neema mji wetu huu kwamba Uislamu kwa asilimia kadhaa tele, Uislamu toka siku zilipo darasa zimejaa kila pahala, mawaidha kila pahala yanaonyesha umuhimu wa kutoa, halafu watu hawajui kwamba wana wajibu wa kutoa, labda wajisahaulisha tu wenye wao, au wanajitia pambani kwa sababu ya nini, husda tu walizonazo na choyo. Mtu anaona nimpe huyu halafu tena awe kama mie bwana. Anataka siku zote yeye ndo awe yeye tu basi, asiwe mwingine. Ndio tatizo letu kwa ufupi, tuna ubinafsi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.